Naitwa Justice Plumbing Service, ni mtaalamu wa kazi zote zinazohusu mifumo ya maji. Leo napenda tuzungumzie kitu kinachoitwa bottle trap. Bottle trap ni kifaa ambacho kinatumika kwenye wash basin na kwenye kitchen sink. Na bottle trap ziko za namna nyingi. Hapo zamani tulikuwa tunatumia bottle trap za chrome kwa maana ya chuma, lakini kutokana na teknolojia kubadilika na mazingira pia ya maji, kuna mahali pengine ya maji yanakuwa ya chumvi. Kwa hiyo bottle trap za chuma hazitumiki sana siku hizi, ingawa zinatumika. Kwa hiyo sasa hivi zinatumika sana sana bottle trap za plastiki, na kuna saizi tofauti tofauti. Kuna inchi 1.5, kuna inchi 3 na inchi 1.25. Na inchi 1.25 mara nyingi huwa watu wengi wanatumia kwenye wash basin, na 1.5 zinatumika kwenye kitchen sink. Lakini pia kwa kuepuka kuziba kwa wash basin na kitchen sink, siku hizi watu wengi tunatumia sana sana inchi 1.5. Ngoja nikuoneshe kama hii hapa. Hii bottle trap naona kama ilivyo hii inavyokuwa. Huu ni mtungi ambao unakuwa kwenye kitchen, kwenye wash basin. Ikiwa unanawa maji haya yanaingia then yanakuja kukaa hapa. Kwa hiyo kuna hii ya plastiki ambayo tusema ni inchi 1.5 na inchi 1.25 zinafanana kama hivi. Lakini pia siku hizi kuna kitchen sink zimebadilika sana. Ni zamani tulikuwa tunatumia kitchen sink zenye tundu la inchi 1.5, lakini sasa hivi kitchen sink nyingi zinazokuja zinakuwa na size kubwa, tundu lake linakuwa hivi, tunaita size yake ni inchi 3. Kwa hiyo kuna double na single. Kwa hiyo kama kitchen sink inakuwa ya single, maana yake ni kwamba hii waste inakuwa yetu yenyewe na inakuwa na trap ya chini. Kwa hiyo kazi kubwa ya waste maana yake ni kwamba ni kuchukua wakati unanawa ule uchafu unakuwa hauendi popote. Kwa mfano kama unavyoona hapa, hii ni kwa ajili ya kitchen sink, ambapo haya matundu kazi yake kubwa ni kuruhusu maji tu yaweze kutoka wakati unaosha vyombo ili yaweze kupita na kuendelea nje. Na hii hapa wakati unaosha hii ni kepu ambayo inakaa juu ya kitchen sink wakati unaosha, ili kama kuna ukoko, kama kuna uchafu wowote, ili uweze kujaa hapa, usiende moja kwa moja kwenye trap hii ikaja ikaziba. Kwa hiyo ukisha osha vyombo vyako na uchafu kukaa hapa, then unachomoa hiki unatupa. Kwa hiyo maji peke yake ndio yanaruhusu kwenda. Kwa hiyo kama unavyoona kwenye mchoro huo unauona hapo. Kwa hiyo bottle trap kwanza kazi yake kubwa ni kuzuia harufu ambayo inarudi ndani. Kwa sababu bottle trap hii kama unavyoona hapa, hii inatunza maji hapa. Kwa hiyo maji yakija yanakuwa yanajaa hapa. Kwa hiyo sasa maji masafi yale maji unapoosha yanakuja, yale machafu yanatoka, yale mengine yanabaki hapa. Kwa hiyo huku nje kuna kuwaga na tunapofanya connection ya pipes huwa tunapeleka nje kwa ajili ya kupeleka kwenye shimo la takataka. Kwa hiyo wakati mwingine kuna harufu fulani inakuwa inarudi. Kwa hiyo ile usipoweka hii trap, kwa hiyo maana ile harufu ikitoka nje moja kwa moja inarudi ndani. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kukuta harufu ndani, kunakuwa na harufu kali inarudi kwenye wash basin kwa sababu pengine umefunga bila kuweka hii trap. Kwa hiyo watu wengine huwa wanaweka elbow. Kwa hiyo nikuoneshe elbow. Kwa hiyo kwa mfano kama hii hapa, huu mkunjo wake hauna trap ya kuhifadhi maji. Kwa hiyo maana yake unapofunga kwa direct kwenda nje pipe yako kwenye nini, kwenye shimo la taka ya maji taka. Kwa hiyo ile harufu ikija haina mahali popote pa kutuama ili iweze kukata harufu isirudi ndani. Kwa hiyo mara nyingi tunasema ni muhimu sana unapofunga kitchen sink, unapofunga wash basin, ni muhimu sana kuweka hii bottle trap. Kwa hiyo kazi yake kubwa ni hiyo ya kuzuia harufu kurudi ndani. Kwa hiyo kama unavyoona huo mchoro, harufu inapotoka nje kwenye septic na inarudi ndani, unaona inafika hapa kwenye hii trap, yale maji, ile harufu inakuwa inapotelea hapa. Kwa hiyo hii ndio kazi ya bottle trap. Leo nimeona tushirikishane kwenye mambo machache inayohusu bottle trap. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote ambalo linakusumbua nyumbani kwako, kwenye wash basin au kwenye kitchen sink, harufu kurudisha ndani, basi usiache kuwasiliana na sisi. Tunapatikana Kimara Korogwe, Dar es Salaam, lakini pia tuna ofisi nyingine Kibaha, picha ya ndege, Dar es Salaam. Si hivyo tu, tunafanya kazi pia Tanzania nzima. Karibu kututembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwenye Instagram tunatumia Justice Plumbing underscore service, na kwenye YouTube, channel yetu ya YouTube tunatumia Justice Plumbing Service. Tusaidie kushare link ya YouTube. Tunaamini kwamba elimu haina mwisho, kwenye kujifunza hakuna mwisho. Kwa hiyo tusaidie kushare link kwa watu wengine Subscribe ili kama tunaposti kitu chochote wa kwanza kuona, lakini pia tuachie comment pale kwenye ukurasa wetu, utakuwa umetusaidia sana. Karibu sana, asante.